Naam, karibu mtazamaji wangu, usiwe na tashwishi kwa sababu nitakuelezea kila kitu ambacho nimeweza kupanga kukuelezea. Mtazamaji wangu, Raila Amolo Odinga anazidi kumpea tumbo joto na kiwewe Bwana William Samoei Ruto ambaye aliweza kupora kura zake na akaweza kuingia mamlakani. Can you imagine Baba Raila Amolo Odinga is delivering than William Samoei Ruto mwenye yuko mamlakani? Siku ya Jumapili tarehe 7 I think, ama nimeweza kukosea, ilikuwa tarehe 7 ama tarehe 6 siku ya leo, ameweza kutua upande wa Kisii na kuweza kufungua mradi ambao utakuja kuwasaidia vijana, moso vijana. Baba ameweza kuwa encourage vijana kuweza kutumia mradi huu ambao ameweza kufungua, mradi ambao nitakuelezea kwa kina, alafu tuweze kuangalia upande mwingine, tuweze kukombea na ahadi za uongo zake William Samoei Ruto ambaye yupo mamlakani, yuko na kila kitu, si pesa, sio serikali, lakini anashindwa kutimiza. Baba hayuko mamlakani, lakini anatimiza ahadi zake. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ambayo yameweza kuhakikiwa na kuweza kufanyiwa utafiti wa kina. Ili usije ukapitwa na habari kama hizi, mtazamaji wangu, kile ambacho nakuomba tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription, alafu uweze ukishapiga subscription turn on notification bell, uweze kugeukia mkono wa kushoto mtazamaji wangu, kuna penye imeweza kukuonyesha kwamba like, uweze kulike mtazamaji wangu, kisha uweze kushare kuelekea kwa group nyingi wa watu waweze kujua kwamba baba can deliver despite hayuko mamlakani. Ukiangalia upande mwingine, William Ruto can deliver empty promises na ako mamlakani. Tafadhali kipindi ambapo unatujuza, yani unaendelea kutusemeza, tujuze maeneo ambayo upo. Kama ni +254 tujulishe eneo lako, na kama ni nje ya taifa la Kenya, tafadhali na kuomba uweze kutujuza eneo ambalo upo sasa hivi. Jinsi ambavyo unaangalia hapo bila kupoteza wakati, kwa sababu time is not on our side. Raila launches poultry farm eatery in Nyamira. Umeweza kuona baba ameweza kuamua pana, hawa vijana wameweza kupewa ahadi za uongo eti oh, tutatenga, tutagawa, tutaweka, sijui tutatimiza. Ameweza kuamua hapana, hawa vijana watazidi kuteseka, wacha nianzishe mradi ambao hapa hivi hata kama ni kidogo, of course mradi huo utakuja kuwasaidia kuelekea mbele. Wapo kuna wale vijana ambao wataweza kujiweka kwa vikundi hivi na vile, itaweza kuwasaidia. Hizo ni picha za moja kwa moja ambazo zinatokana na mradi ambao baba ameweza kufungua siku ya leo. Can you imagine baba can deliver, hayuko mamlakani, lakini Ruto yupo mamlakani, lakini hakuna kitu anafanya. ODM leader Raila Odinga on Sunday launched the Engoko Center Poultry Farm and Eatery in Kitutu Masaba, Nyamira County. Kuniradi Wakisii wale ambao wamupo hapa hivi. Najua marafiki zangu wengi, mimi niko na marafiki kabila zote, lakini wale wa Kisii ambao wako hapa hivi tunalisoma kwamba Engoko ama vipi? Ha? Kwa sababu kule juu mada ambayo tulikuwa tunazungumzia inatuambia kwamba poultry. Hapo nishaelewa kwamba maybe ni mradi wa kuku, na picha ambazo baba aliweza kushare zilionyesha kwamba ni mradi wa kuku, lakini Engoko tunalisoma hivyo ama vipi? Baba ameweza kufungua mradi wa Engoko upande wa Nyamira Kitutu Masaba, ambapo ameweza kuwahimiza vijana kuweza kuparamia na kuweza kuparamia kugrab mradi huu, kuweza kushikilia mkononi angalau uweze kuwasaidia. Unajua mtazamaji, kijana aweze kushika for example kama ni kuku moja mbili, aweze kufuga kuku yule, aweze kutaga mayai, kuku yule aweze kuatamia mayai, kuku yule aweze kuangua vifaranga, kuku yule aweze kulea vifaranga vile, ama kijana huyu aweze kulea vifaranga wale kwa kuweza kuwapea dawa, chakula ya kutosha. Unakuta kwamba kuelekea kesho atapata kwamba ni mtu wa maana. Nisije nikamlinganisha na bwana Rais Mtukufu Rais, nisije nikamlinganisha na Bwana Ruto ambaye anatuambia alianzia kuku sijui nini, lakini mimi nazungumzia vijana ambao umeweza kuanzishiwa mradi na Bwana Raila. Aweze kuparamia mradi huu jinsi ambavyo nimeweza kukueleza. Kesho kesho utakuta kwamba kijana huyu ni tajiri kabisa. He was accompanied by his wife Ida Odinga and the other local leaders. Baba aliweza kutua upande wa Kisii, Nyamira County, mahala ambapo aliweza kutangamana na vijana akiwa ameandamana na mke wake ambaye ni First Lady Mama Ida Odinga. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Raila said the center acts as a terrific spot to eat fresh chicken as well as nexus for farmers in the area to learn from and share information about poultry farming. Ya mradi ambao baba ameweza kuanzisha huko ni mradi mzuri, na jinsi ambavyo nimeweza kueleza hapa hivi, kuna wale vijana ambao unakuta kwamba wako na matamanio ya kuweza kufuga kuku, kitu ambacho nimeweza kukueleza, for example, kuwe na kuku mmoja uweze kumtunza vizuri, kuku yule atage mayai, mayai yale ya atamiwe, alafu yaanguliwe, yakishaanguliwa wale vifarango wachunge vizuri, unakuta kwamba kesho kesho kutwa wewe you are the next billionaire in Kenya. Kitu hichi ambacho baba ameweza kusema kwamba center hii ambayo ameweza kufungua itakuja kuact kama center ambayo wale vijana kutoka area watakuwa wanapata mafunzo jinsi ya kuweza kuhandle vifaranga pamoja na kuweza kufuga kuku wengi. Yani baba can deliver. Baba can deliver despite that hayuko mamlakani, lakini upande mwingine Bwana Rais hakuna kile ambacho anakifanya. In fact, mnamo siku ya Ijumaa mosi alikuwa upande wa Mlima Kenya akafungua miradi ya wenyewe, akafungua miradi ya nani yule Uhuru Kenyatta. Unajua watu wanaweza dhani kwamba ni miradi yake aliweza kufungua. Hapana, ni miradi ya Uhuru Kenyatta alikuwa anaendeleza. Kipindi hicho hicho baba alikuwa anafungua mradi, ameweza kupost post fulani ambayo unaiona hapo akisema kwamba inaugurated the Engoko Center, a poultry farm and eatery in Kitutu Masaba, Nyamira County. It is a terrific spot to eat fresh chicken as well as nexus for farmers in the area to learn more, to learn from and share information about poultry farming. Umeweza kuona mtazamaji wangu, huyo ni baba aliweza kusema kwamba aliweza kufungua mradi upande wa Kitutu Masaba, mahali ambapo watu watakuwa wanapata mafunzo. Watu wengi wakaweza kumfanyia nini? Wakaweza kama mbunge eneo bunge ambalo alikuwa anaitwa Honorable Cliff Ombane Gisaro aliweza kusema kwamba welcome to Engoko Center and Kitutu Masaba again baba. Umeweza kuona watu wameweza kukimbilia, yani kuweza ku welcome baba. Umeweza kuona yani baba can deliver na yuko kwa serikali. Ukiweza kuangalia upande mwingine wanafanya vituko zenye kazi yao ni kuweza kueneza chuki pamoja na kuweza kueneza kwamba wao hawawezi wakakubali serikali ya nusu mkate, kitu ambacho baba hakitaki. Umeweza kuona baba hataki mambo ya serikali ya nusu mkate, lakini Bwana William Samoei Ruto mtukufu Rais anasema kwamba eti Raila anataka nusu mkate. Ukiweza kuangalia mnamo siku ya Jumamosi aliweza kufungua miradi ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kuanzisha upande wa Kiambu Market, sijui ilikuwa inaitwaje, sijui ni Githurai Market, miradi ya Uhuru Kenyatta. Ukiweza kuona mahala ambapo William Samoei Ruto aliweza kuelekea siku ya Jumamosi, it is a clear indication that former President Uhuru Kenyatta did best to his background. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Pauline Njoroge ambaye ni blogger pamoja na mwanachama wa chama cha Jubilee akaweza kukuja kwenye mitandao ya kijamii akaweza kuandika hivi: at next is going to launch Thika Super Highway. We, yani vitu vyote ndio nakwambia mtazamaji wangu, vitu vyote ambavyo aliweza kulaunch zilikuwa ni zake Uhuru Kenyatta, and in fact bado hajaweza kumaliza. Jumatatu, Jumanne, Jumatano bado anaendelea kulaunch miradi ya Uhuru Kenyatta. Umeweza kuona kazi yake, ameelekea upande wa Mlima Kenya kupiga siasa, kwa sababu iwapo kama ulikuwa unafuatilia mtazamaji wangu, alikuwa anapiga siasa peke yake akisema tutatenga, tutaundia vijana kazi upande wa USA, kazi zenye hatujui penye zinatoka. Mtazamaji wangu, online jobs, aliweza kuambia vijana wa upande wa Murang'a kwamba ataweza kuwapea kazi za USA ambazo ni kazi elfu ngapi? 5,000. Watakuwa wanafanya kazi online. Kazi gani mtazamaji wangu online hii? Tuliona alienda Kisii akasema 5000, Mombasa akasema 4,000, ameelekea Murang'a akasema 5,000. Za Kisii ni 5, Mombasa ni 4, hiyo ni 9 plus 5 14. Na hivyo hatujui penye ataelekea Monday tena atatoa ahadi ngapi. Hizo 14,000 job opportunities atatoa wapi mtazamaji wangu? Tuseme tu kweli, atatoa wapi? Ndio hii sasa unasikia Pauline Njoroge anasema kwamba next ataenda launch Thika Super Highway, aseme ni yeye ameweza kufanya nini? Aliweza kuanzisha. Umeweza kuona mtazamaji wangu? Mpaka watu wanamwambia, Eric Mboya akamwambia he will finally launch the map of Kenya. Umeweza kuona mtazamaji wangu? Yani wanaona kwamba hakuna kitu ambacho ni ukweli, hakuna kitu ambacho Bwana William Samoei Ruto anataka kuleta kigeni. Badala aketi chini aweze kushughulikia masuala kama kwanza apunguze unga, kwanza apunguze taxes, kwanza aweze kuundia vijana kazi, yeye anaendelea kuchukua more promises. Na hichi kitu nimekuwa nikikwambia kwamba tayari kampeni za mwaka 2027 zimeanza. Ukiona Bwana William Samoei Ruto ameweza kupanda kwa gari kama hiyo, unakumbuka kampeni zake za uchaguzi ambayo aliweza kuiba mwaka 2022 zilianza lini? Zilianza immediately venye Uhuru Kenyatta aliweza kutangazwa mshindi mwaka 2018. Akaanzia kampeni zake hapo. Na sasa hivi tayari ashaanza kampeni zingine. Kihuria wa Ndorongo akaweza kusema kwamba Zakayo accompanied by 10 Mount Kenya governors, 200 cars and 20 cabinet secretaries going to launch cash 1 million borehole in Kagio, Kirinyaga. He did not go live in Kagio, kiliweza kumramba. Aliweza kuona aibu mtazamaji wangu. Aliweza kuona aibu. Yaani uende na makabinet 20, uende na gari 200, alafu uende na kitu ambacho kinaitwa wabunge kutoka Mlima Kenya, magavana, alafu uende kulaunch kitu ya milioni 1. Miradi mingine yote ilikuwa ni Uhuru Kenyatta. Ha? Ilikuwa ni Uhuru Kenyatta mtazamaji wangu. Je, mtazamaji wangu umeweza kudifferentiate kati ya baba na William Samoei Ruto? Baba ameweza kuelekea upande wa Nyamira, Kitutu Masaba, akafungua Engoko Poultry Farm, mradi ambao utawaleta vijana pamoja waweze kujifunza, kwa sababu sasa hivi tumeweza kugundua hata ukisoma mtazamaji wangu unakosa kazi. Kazi siku hizi zinapeanwa kulingana na venye unajua. So baba akaweza kuamua wache nini nifungue mradi ambao utakuwa unapea hawa watu mafunzo jinsi ya kuweza kufuga kuku, waweze kukaa nao matajiri wa kesho. Umeweza kuona at least baba has delivered. Upande mwingine William Ruto has everything including the powers, but ana deliver lies. Maoni yako mtazamaji ni yepi kati ya hawa watu wawili? Ingekuwa ni vizuri uweze kutujuza maoni yako, alafu tuweze kusemezana zaidi. Unaweza kuona mtazamaji wangu, na kila ambacho nakuomba tafadhali usije ukaenda mbali bila ya kuweza kupiga subscription, manake ukipiga sub utakuwa umechangia zaidi kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari 1 hapa nchini, ili kiendelee kukupea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini Kenya. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8, kijana ambaye anajizatiti kuweza kuhakikisha kwamba unayapata matukio yote ambayo yanaendelea hapa nchini. Usije ukacheza mbali, wewe ni mtu wa maana hapa hapa kwenye kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media.